Jamaa anasema kwamba kwenye show zao hata kuvaa hawajui. Kuvaa hawajui, lakini show wanazipiga kila siku ya Mungu. Wanazunguka mikoa yote wanapiga hela zao. Nyinyi ambao mnajua kuvaa, mnavaa mkipiga show wapi? Mnavaa kweli, mna drip so mchezo, kizungu mnakipiga kweli, lakini kizungu hicho mnakipigia show wapi?
Rama K Online.
Tunazinyapia habari za chini ya carpet. Khaligraph Jones kupitia mahojiano na mtandao fulani hapa 254 alitoa kauli kwamba Kenya inabidi waache tabia ya kuchukia vya kwao na kuappreciate vitu vya nje zaidi, maana wale wa nje ambao wanakuwa appreciated, na hususan alipigia mstari wasanii wa Tanzania kwamba wasanii wengi wa Tanzania hamna chochote, hawana kitu chochote, sio kimziki, yani sio kivyovyote, yani kwenye sanaa wasanii wa Tanzania hawafikii wa Kenya kivyovyote vile. Lakini Khaligraph akamaliza na kusema kwamba wasanii wa Kenya ndio wanalipwa mpunga mrefu sana kwenye shows zaidi ya wasanii wa Tanzania. Hiyo kauli sitaki niongezee chochote, sitaki niondoe chochote. Nataka nikuachie ambao utakuwa unanisikiliza muda huu hapa. Nataka nikusikilizie sauti ya Khaligraph Jones akizungumzia kuhusiana na hii kauli. Alikuwa anajibu kwa hasira fulani hivi na attitude fulani hivi baada ya kuuliza na jamaa fulani kwenye mtandao fulani hapa 254. Majibu ya mshikaji alikuwa kama hivi, msikilize.
Kutaka kurudisha watu nyuma, sasa zile tunaona watu wanasonga mbele. Watu wa noma tu embrace, tuache tu self hate. Tunafanya poa. By the way tunadupoa sana. Hata hii Tanzania mnaongea, hakuna kitu huko. Watu hakuna kitu manze, hakuna. Mimi nakwambia there is nothing. Sisi hapa hivi tunadupoa sana. Hata ukienda kwa event ya nini ya za hizo maplace hiyo uende, huwezi pata watu wako wapiga drip design. Watu wako huko wanaongea mamisemo za Kiswahili. Hey, tulienda pale nini bali nini wewe buda hapa. Nigga, we talk like this out here, we swagging nigga, what do you mean bro? So respect that buda. Mambo iko sawa. It's only that kitu imetoka hapa kwetu si noma.
Respect that.
Unajua hata hapa chef zapika chakula usikie huko kwa nini ilipikwa na mzungu. Unaona hey, hii ni tamu ilipikwa na, lakini ukiamba hapana, si mzungu ni Mkenya. Kama ni Mkenya hiki kitu basi kutaka kurudisha watu nyuma.
Hiyo ndio kauli ya Khaligraph Jones bana, anasema kwamba ukienda Tanzania right now, hata kwenye show za jamaa hajui chochote, mpaka kwenye swala zima la kudrip. Anasema katika hata uvaaji wao ni uvaaji fulani hivi wa kishamba shamba fulani hivi. Anasema Kenya tunaongoza kwa kudrip. Swali langu ni okay, sawa, mnaongoza kwa kudrip, si ndio? Hamna misemo ya Kiswahili, mnaongea kizungu tupu. Mziki uko wapi? Kinachofanya paka niangazie ni kwamba nataka nikutume moja kwa moja, enda kwenye Boomplay. Hii ni mitandao ya kuuza muziki ya online, Boomplay na mitandao kama vile Apple Music. Alafu angalia top 10. Juzi kati tunakumbuka Bahati alikuwa na complain akalie sana na shida yao, wasanii wa Kenya shida yao ni wa Tanzania. Tukasemaje? Oya, inakuwaje tunaruhusu? Hii ni kauli ya Bahati, alisema kwamba inakuwaje tunaruhusu mpaka mgeni anakuja mpaka bedroom yetu. Alikuwa anasema hivyo kwa kusema kwamba top 10 ya Boomplay trending songs hapa Kenya zilikuwa ni ngoma za Tanzania peke yake, nambari 1 mpaka 10 hakukuwa na ngoma hata moja ya Mkenya. Sawa sawa. Ukienda kwa Apple Music pia trending zote walikuwepo ni wasanii wa Tanzania. iTunes, mitandao ya online ni Tanzania. Ukienda trending right now, Ukienda trending YouTube kwa mfano, au sio bana? Ukienda trending YouTube sasa hivi utapata trending ngoma za Wakenya zitakuwa ni chache sana mno mno. Nataka nisiandikie mate wakati wino utakuwa upo. Muda sio kitambo utakuwa nakusomea some of the trending sasa hivi ambao wasanii ambao wapo on trending hapa 254. Nikuelekeze. Alafu mwenyewe utakuwa unaelewa ni kwa nini kunakuwa na issues nyingi sana kuhusiana na miziki ya kutoka Tanzania. Mbona issue inakuwa ni wasanii wa Tanzania pekee? Khaligraph amesema kwamba Tanzania hawajui chochote, hata kuvaa kwenyewe hata hawajui. Anasema kwamba Kenya wana swag fulani hivi amazing tena sana. Lakini kule kwenye show zao, jamaa anasema kwamba kwenye show zao hata kuvaa hawajui. Kuvaa hawajui, lakini show wanazipiga kila siku ya Mungu. Wanazunguka mikoa yote wanapiga hela zao. Nyinyi ambao mnajua kuvaa, mnavaa mkipiga show wapi? Mnavaa kweli, mna drip so mchezo, kizungu mnakipiga kweli, lakini kizungu hicho mnakipigia show wapi? Kizungu hicho mnakiongelea wapi mzee? Mbona mziki haonekani? Kizungu hicho mna trend nacho wapi? Kwenye Boomplay hampo, kwenye YouTube hampo. Sasa swali ni wasanii wa Kenya watakuwa wanakwama wapi? Alafu kama umekuwa ukimsikiliza Khaligraph Jones kiundani, ameongea na attitude fulani hivi, kama hasira fulani hivi. Hata kwenye swali hakukutajwa msanii yote wa Tanzania, lakini akakimbia moja kwa moja kwenda kuwavaa Tanzania. Bana, mimi sielewi. Unaweza ukanipa mtazamo wako kupitia kwenye comments, au sio bana?
Lakini pia 0790199143. Mambo mengine yatakuwa yanaenda kama kaa, tunafanya hivi.
Backbend.